Yes, wakuu. Hey, we are still in shock at what transpired yesterday at DAP Kenya headquarters. A party that has been pretending to shout one term, one term. Kumbe ni mali ya serikali bwana. The contingents of police, GSU, Recce Squad that were deployed at DAP Kenya headquarters to prevent Natembeya entering. Hey, hata inashinda zile ambazo ziko parliament kwa umbali. Sasa uzuri ya Natembeya ni kwamba he tested the waters early to know who is the owner of this party. Who is the owner of this party? Now the owners of the party came out yesterday. Wakatuambia hii chama ni yao. They came out yesterday openly. Chama ni ya Kasongo. DAP Kenya ni ya Kasongo. Tusidanganyane tena, hakuna Mulembe party hapo. Hiyo chama iliuzwa zamani. Hawa wanatubeba tu fala. They have no need of running for the presidency. They have cashed in their party. Wanakula polepole wakidanganya Waluhya ati they are gonna run for the presidency. Chama ni ya Kasongo. Waluhya mjue hivyo, na mimi huwa sidanganyi. Niliwaambia kitambo sana Salasya ni project ya Sudi, mkanitusi, ilikuja kujulikana. Niliwaambia juzi last month Malala ni project ya Kasongo, mkasema oh, mimi naleta division kwa upinzani. Wakati Gachagua ameenda USA hakuachia chama Malala juu anajua, akaachia Methu juu anajua Malala ni informer. Sasa sisi Waluhya, ile kitu imebaki ni gavana Natembeya aunde chama yake, Waluhya wapate nyumba yao, because nyumba ambazo zinaundwa, hizi nyumba ambazo zimekuwa za Musalia, imekuwa ya Weta, imekuwa ya Eugene, zote zimeuziwa Kasongo. Hakuna nyumba Mluhya hapo tena. Those are not our homes anymore. If your father sells your entire homestead and the owner comes in, ukibaki hapo we ni mfanyikazi wa the new owner. Kama mnataka kuwa slaves, bakini kwa hizo chama. Lakini now that you know your fathers sold their homesteads to a new owner, the only way out is to get out and face the world. We'll get out and face the world. We are telling Natembeya, get out and face the world. Let us work towards a new party. We have our own home. Thank you very much.